Za KTN leo wikendi, na kama tulivyokuarifu awali, hii leo imekuwa ni siku yenye shughuli chungu nzima kwa Rais Uhuru Kenyatta, ambapo siku moja tu baada ya mgombea urais wa muungano wa NASA Raila Odinga kuidhinishwa kuwa mgombea urais wa NASA na chama cha ODM, leo hii Rais Uhuru Kenyatta alikuwa mwenye shughuli nyingi, kwani alihudhuria mikutano minne ya wajumbe wa vyama vinne tofauti tofauti ambao walimuidhinisha kuwa mgombea urais kwa chama cha Jubilee.
Mbali na vyama 13 vilivyovunjiliwa mbali ili kuunda chama cha Jubilee, vipo vingine vilivyojitokeza kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta akitetea kiti chake cha urais kwa muhula wa pili. Kenyatta alianza na uga wa Kasarani alikokaribishwa na Nick Salat, katibu mkuu wa chama cha KANU, pamoja na mwenyekiti wa chama hicho seneta wa Baringo Gideon Moi.
Muko ndani ya Uhuru, muko ndani, muko ndani.
Ulienda matembezi kidogo, lakini utarudi nyumbani. Tuko na furaha kwamba sasa wewe ni rais ya Jamhuri ya Kenya, na tunatarajia na tunaomba Mwenyezi Mungu kwamba tarehe 8 mwezi ya 8 hata Wakenya watakuchagua ukuwe rais tena kwa Jamhuri ya.
Munisaidie, muniunge mkono tuweze kuendelea na kazi ya kuunganisha Wakenya na kutekeleza maendeleo ya kubadilisha maisha ya wananchi wa jamhuri hii yetu ya Kenya.
Vilevile chama cha Economic Freedom Party kikamtawaza Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wamenyane na Raila Odinga pamoja na wagombezi wengine wa utakao urais katika uga wa Nyayo. Awali Rais Uhuru Kenyatta alikuwa katika ofisi kuu za chama cha Maendeleo Chapchap kinachoongozwa na gavana wa Machakos Alfred Mutua, ambapo aliahidiwa uungwaji mkono.
Kenya hii ina watu wa porojo, watu wa fitina na siasa za pesa nane, kuwadanganya wananchi kila wakati. Kazi ambayo umeifanya, hata watoto wanaozaliwa wanazaliwa wanasema amen kwa sababu yako.
Na malengo yetu zote ni maendeleo. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Kuna ingine? Kwa sababu wenzangu, kwa muda mrefu siasa zetu za taifa zimejengwa kwa misingi ya kikabila.
Tayari kwa kipute cha ni nani aliye na uwezo na ujanja kisiasa kuliongoza taifa la Kenya. Lofty Matambo,